Naam bwana Msisiri,
Naam,
sisi tulichokuitia hapa kama wazee wa hii ardhi ya Nemele, kwamba tokea msiba utokee tuliongeza siku 7. Ile siku 7 zimeisha, imebaki siku hii ambayo inatakiwa apatikane mtu tumtawaze ili awe mtawala mfalme wa Nemele hapa. Tumekaa tumefikiria kama wazee, tumeona hakuna mtu mwingine ambaye anaweza katawaza kuwa anaweza kutawazwa kuwa mfalme wa hii ardhi ya Nemele zaidi yako wewe. Au unasemaje bwana mfalme?
Sawa sawa kabisa.
Hilo halina shaka wazee wangu, hilo mnalosema halina shaka. Tena marehemu Janguo wakati wa uhai wake kabla hajafa alinieleza kwamba yeye ana mchumba, binti mmoja anaitwa Dodo, yuko ardhi yetu hii, mwana Ibindoza, kwamba yeye amechumbia.
Dodo, Dodo.
Hivi tulikuwa katika harakati za yeye kufunga ndoa, na uchumba huo ni yule binti yule Dodo, mtoto wa Bindoza.
Dodo, Dodo. Yeah.
Hilo halina shaka wazee wenzangu,
No.
eh?
Sasa basi bwana Msisiri, hebu yasikilize haya maneno ya wazee kwa makini sana. Yule ni ndugu yako na ni mzazi mwenzio, kamwacha mchumba Dodo. Taratibu na desturi zetu saizi, ardhi yetu ya Nemele, inabidi yule wewe umlee.
Sasa mazali yule amekufa na yule alikuwa mzazi mwenzangu, jukumu hilo liko mikononi mwangu.
Leo
Nitamlea Dodo mpaka atapopata mchumba.
bwana mwangu, tumepata mfalme.
Sawa sawa kabisa.
Sasa tumekaa chini we wazee wa ardhi ya Nemele, tukaona kwa sababu ile nyumba aliyokuwa anaishi mfalume pale kuna walinzi, kachukue familia yako uanze kuishi pale ili kesho iwe rahisi kukutawaza kwa mfalme wa hii ardhi ya Nemele.
Hilo halina shaka, hilo halina shaka. Mimi nikitokana hapa nitakwenda kwa mke wangu, nitaongea naye, nitahamia pale kwenye nyumba ya marehemu mfalme. Hilo halina shaka jamani.
Sawa, na Dodo usisahau kumchukua.
Dodo ni jukumu langu mimi, siwezi kumwacha.
Ah.
Ewa.
Mimi nitamlea, atakuwa mikononi mwangu kama nilivyoambia, mpaka apate mchumba, na asipopata mchumba atabaki pale kwangu.
Ewa. Ewa.
Mama Dodo,
Be mzee.
pole sana kwa yote yaliyotokea.
Asante, tunashukuru.
Yeye miungu yetu hapa ilimpenda zaidi kuliko ni sisi, mbele yake nyuma yetu. Namwombea miungu yetu ya Nemele imlaze pema. Sasa kilichonileta kitu kimoja, nimekaa na wazee wa ardhi ya Nemele na kuongea kwa kina sana. Nafikiri unafahamu fika kabisa kwamba huyu Dodo ni mchumba wa bwana Jengua. Sasa kwa kuwa Jengua mimi ni mzazi mwenzangu,
Ndio.
naomba kuanzia leo Dodo akaishi nyumbani kwangu.
Sawa mwanangu Dodo. Mama. Umemsikia alivyosema? Basi usilie mwanangu, ukilia nami utaniliza. Usilie, ukilia nami utaniliza mamangu.
Hapana, Dodo, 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 hebu naomba tulia, naomba nisikilize.
Nyamaza mama. Usilie mwanangu.
Kuanzia leo utaishi nyumbani kwangu kwa raha na upendo na amani, hakuna wasiwasi wote, utakuwa moja ya familia yangu. Sawa Mama Dodo?
Be.
Nafikiri mimi yangu ni hayo.
Ndio.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Yaani, unajua alinisaidia kulima?
Eh?
Wewe acha.
Hivi unajua yule mfalme ni hodari sana. Yaani mimi hata sijui nisemaje.
Yaani yule hodari acha.
Maana yake. Eh?
Alikuja akanisaidia kulima, yani sikuamini.
Hivi unajua kwamba mfalme wetu ni mhamasishaji mzuri sana.
Sana.
Katuhamasisha vijana wote kwenye kilimo, katuhamasisha vijana wote mwenye ardhi ya Nemele.
Kama alijua. Yaani sisi tuna furaha.
Msisi wa Msisiri, usiogope, usiniogope. Mimi ni mzimu. Unachotakiwa ili ardhi yako iwe salama, ueleze ukweli wote ambao wewe umetenda nadhani
Sina cha kusema. Sina cha kusema.
Sisi si jamii kama yako wewe. Sisi Wamsisiri tunafahamu yote ambayo yanatendeka chini ya ardhi au juu ya ardhi ya Nemele. Adhabu kubwa itashuka katika ardhi ya Nemele. Sasa kama umetenda utakiona, kama hukukitenda utaishi salama.